Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu 2024-25. Ikumbukwe hapo jana michezo kadha kadha imekuwa ikiendelea ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo tena tarehe 2 ya mwezi wa pili, michezo mingine inakuwa inaendelea katika viwanja mbalimbali katika nchi ya Tanzania ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo ambao tunapenda kukujuza ni mchezo ambao unapigwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora, na wenyeji wa mchezo wakiwa ni Tabora United wakiwakaribisha wageni wao kutokea jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Hawa si wengine ni Simba Sports Club, ndio wageni katika mchezo huu wa leo. Na habari ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na kikosi cha Simba. Kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kuwaamini vijana wake hawa ambao wamekuwa ni wapambanaji kweli kweli, wana runas wenyewe kweli kweli katika kikosi cha Msimbazi. Na hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Simba katika mechi ya leo dhidi ya Tabora, mechi ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Golini ameanza Musa Kamara Pinpin. Namba 2 ni Shomari Kapombe, Show Me the Way. Namba 3 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, team captain. Namba 4 ni Abdulrazak Hamza. Namba 5 ni Che Malone Fondoh. Namba 6 ni Yusuf Ali Kagoma. Namba 7 ni Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Namba 8 ni Fabrice Luamba Ngoma. Namba 9 ni Leonel Christian Ateba. Namba 10 ni Jean Charles Ahoua, huku namba 11 Mwalimu Fadlu Davids akimwamini winga machachari raia wa kidemokrasia ya DR Congo Eliu Mpanzu ndiye ambaye ameanza katika nafasi ya winga namba 11. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama mkali katika mawindo katika mkoa wa Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Unaiona kikosi hiki kikiondoka na alama tatu muhimu katika mechi muhimu ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa Simba ili kuendelea kujihakikishia kuendelea kuiongoza Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza. Tuambie mchezo huu wa leo utakuwa ukiutazama kutokea wapi, lakini usisahau pia kuitakia klabu yako ya Simba Sports Club dua njema katika mechi hii ya leo. Tuambie Simba itaibuka na ushindi wa mabao mangapi katika mchezo huu wa leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi, baki na sisi. Bye bye.